Amen. Tunaendelea.
Haleluya.
Amen. Tunaendelea. Sijamwona mwingine, labda anashughulika, kwa maana naye ni siku nyingi aone watoto, angali akishughulika shughulika huko. Basi tutaendelea na kukaribisha makutano kama vile kawaida yetu, kwa maana tumejaa furaha, tumezipokea salamu za wazazi kwa siku nyingi ambazo tulikuwa tuko pamoja nao, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu amewafikisha tena kwa salama. Kwenda na kurudi si kawaida, lakini isingelikuwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu hatungeliwaona, lakini kwa neema tumewaona. Acha jina la Bwana lipewe sifa. Basi tunaendelea kukaribishana sisi kwa sisi, tukisema karibu kwa baba nyote ambao mmejaliwa neema kuingia katika hekalu la Bwana. Mjisikie huru, karibu kwenu na Mungu awabariki. Na kwa niaba ya baba, kiongozi wa baba atatoa salamu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Basi tunasema vile vile karibu kwa mama nyote ambao mmejaliwa neema kuingia katika mchana wa leo, nanyi vile tunasema karibu kwenu na Mungu awabariki. Na kwa niaba ya wamama wote tunamsihi Mama Grace mahali alipo atoe salamu kwa ajili ya makutano. Amen. Basi tunasema karibu kwa vijana wote, wavulana na wasichana, nyote ambao mmejaliwa neema kuja hekaluni mwa Bwana. Tunasema mjisikie huru katika nyumba ya baba yenu na Mungu apate kuwabariki. Na kwa niaba ya vijana wote tunamhitaji kijana wetu Francois mahali alipo atasimama kwa kusalimu makutano. Karibu sana. Amen. Basi tunaendelea kukaribishana, tunasema karibu kwa watoto wachanga na watoto wa kimo wote ambao wamejaliwa neema ya kuingia katika mchana wa leo. Tunasema karibu kwenu na Mungu apate kuwabariki. Na kwa niaba ya watoto wote tutamhitaji Sylvie kutoa salamu kwa ajili ya makutano. Amen. Basi tunafurahi sana kukaribishana na wewe ikiwa unapatikana mahali hapa katika makutano, si kawaida yako kukutanika pamoja nasi. Niba nabwo umenyereye guterana natwe, aho uri nawe urahaguruka uratwibwira tukwakire. Karibu sana kwa watu wa aina mbili, wale ambao hatukuabudu nao Jumapili au watasalimu, na yule ambaye si kawaida yake kutanika pamoja nasi atataja majina na mahali anapotoka. Karibu sana. Basi na kama sote ni wana wa nyumba, tutasimama kwa miguu yetu kwa kushangilia Bwana ambaye ametukutanisha siku ya leo. Karibu sana. Na hapo tunapokaribishana, sio tena kwamba kutakaribishwa wale wa kuleta sifa na maabudu, inakuwa muda wa kukaribia mahali hapa tukikaribishana katika hizo nyimbo za kumfurahia Mwenyezi Mungu. Amaraso ya Yesu yakoze imirimo yawujije abatari kuzamenyana.
Ijaba Maraso ya Yesu yakoze imirimo yahujije abatari kuzamenyana.
Aya maraso ya Yesu ni igiciro yawujije abatari kuzamenyana. Amen. Moja, mbili, tatu.
Haleluya. Reka tuhereze Imana Icyubahiro. Tugiye guhimbaza Imana, nawe aho uri mu ntebe uhimbaza Imana, uyibwira ngo: "Mana, turagushimiye kuba turinze, ukaturindira imiryango, ukaturindira n'ababyeyi bakaba barageze aha ngaha amahoro." Mwari mubakumbuye. Amina, haleluya. Ukuri ni iby'agaciro kandi ni ibyo kwishimirwa. Yesu abahe umugisha.
Amba hafi kuruta umwambaro nambaye, amenyera kure ibyo nibwira, amba hafi, amenyera kure, amba hafi kuruta, amenyera kure, amba hafi kuruta, amenyera kure ibyo. Hari ubuzima, hari ubuzima, hari ubuzima, iyore, hari ubuzima, hari ubuzima, hari ubuzima, hari ubuzima, hari ubuzima, iyore, hari ubuzima, hari ubuzima, hari ubuzima. Uvuge ko wahiriwe, uvuge ubundi buzima, abafite imvune mubasindagize, uhungiye ku ibendera ibasha kuturengera. Hari ubuzima, hari ubuzima, hari ubuzima, hari ubuzima. Nkundira kwibera mu mahema yawe, amahema yawe Mana ni meza, nikundira Yandindiye ubuzima, ejo hanjye harashinganye mu maboko ye, ntacyo nzatinya. Ubuntu bw'iteka ryose ni muzi, haracyariho Umwami we, ejo hanjye harashinganye mu maboko ye, mu maboko y'Umwami. Haleluya. Haracyariho yandindiye ubuzima, ejo hanjye harashinganye mu maboko ye, ntacyo nzatinya. Ubuntu bw'iteka ryose ni muzi, haracyariho, haracyariho ejo hanjye harashinganye mu maboko ye, mu
Asante kwa maana wewe ni Bwana utatenda. Tumemuinua mtumishi wako kwa muda huu, anazasimama akikaribia kwa kulisha kundi, kwa maana nyakati hizi katika safari tulimo, Bwana, wengi wamezunguka, wengi wamepungukiwa, wengi wamerudi nyuma, wengine wamechoka. Bwana, tumekaribia neno lako, tukihitaji neno la kutuhimiza na kututia nguvu, tukihitaji Bwana kuongozwa tena na wewe. Ndio maana mtumishi wako unaposimama, tangulia kufungua masikio kila mmoja aliyefika mahali hapa. Bwana, sikilize neno na apate kushika lile atakayomuongoza, utawale na kuwezesha, ujaze Roho Mtakatifu, ufunike na damu yako, ushindi wako usimame pamoja naye, afungue mwenye unene, afungue kinywa mwenye useme, afungue kinywa mwenye utabiri, kwa maana ni wewe unayetenda. Asante kwa maana utatukaribia na kutuwezesha. Nasimamisha kila mipango ya giza, kwa maana shetani anachukia neno. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, natawanyikisha kila aina yote ya makusudi ya ibilisi, mambo yote yasiyokiri jina la Yesu tunaitawanyikisha kwa jina la Yesu Kristo. Nazifukuzia mbali mahali pako pa salama, bali tunatangaza ushindi wako, uwepo wako, utukufu wako naganage ndani ya makutano, na neno lako lipate nafasi ndani ya mioyo yetu. Naamini utatenda na utatuzungumza katika jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini utatenda.
Fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Twasema asante kwa Mungu wangu, twasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Twasema asante kwa Mungu wangu, twasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Twasema asante kwa Mungu wangu, kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi acha tujiweke mikono ya Mungu tunapoendelea kupata majibu Wala tunapoenda kupata majibu ya mahitaji ambayo tumetoka kuyakabidhi mu vitanga vya mikono ya Bwana kupitia kwa wahubiri wametutangulia, tumuombe ila kila yeyote ambaye kwa njia moja au njia nyingine amejisikia ya kwamba hitaji lake limepazwa kupitia kwa nyimbo, tuungane tuombe. Ila hiki pia kwa kupata na muda na fursa hii ya kusimama mbele ya hekalo lako Baba, na nikilitoa neno lako. Kufundisha ni mimi, lakini kuelewesha ni wewe. Naomba nguvu zako kutoka mbinguni kupitia kwa Roho Mtakatifu zinishukie, unijaze Baba, mimi ni mtupu, unijaze Baba wetu wa mbinguni. Sina chochote cha kuongea kutoka ndani ya akili zangu, lakini Baba nashukuru kwa sababu kupitia kwa wewe, kwa nguvu zako, kwa Roho Mtakatifu, kwa kuniwezesha Baba, najua ya kwamba yatakuwa ya kutosha kwa watoto wako, kila mmoja apate jibu la hitaji lake ambalo limepazwa kwa wewe kupitia kwa wahubiri waimbaji ambaye wametoka kuyapaza mahitaji zetu kwa wewe. Ila Baba, kila mmoja ajisikie kujibiwa. Sifa na shukurani vitarudilia wewe. Uongoze kila mmoja kupitia kwa neno lako takatifu. Wanyonge wasaidie, wajisikie kufunguliwa na kufunguka. Wenye kufadhaika wasaidie, wajisikie kuwa wenye furaha kupitia kwa majibu ambayo unaenda kuyatoa Baba. Wenye kupotea wajisikie Baba ya kwamba wamerudishwa katika njia yenye haki na yenye mapato mazuri kutoka kwa wewe. Kuomba ni kwangu, lakini kujibu ni wewe. Uyapata haya machache nao yapaza, na nikiamini ya kwamba mengine, kwa kuwa unajua mahitaji ya kila mmoja wetu, utamjibu mgonjwa, utamjibu mjane, utamjibu yatima, utamjibu mnyonge kiuchumi, kiroho na kimwili. Sisi sote tutoke hapa tuko tofauti na vile tulivyoingia. Asante kwa kuwa umetusikia kwa haya machache, na mengine uendelee kutenda kupitia kwa uwema na neema na rehema na upendo vyako kwa sisi. Katika jina lako takatifu tunaomba kwa imani, na yote ni tunaomba ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi maisha yetu na mwema. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sinzi ngo nahera hehe,
Sijui nianzie mahali gani,
kuko inyigisho zose abigisha badutanguriye bamaze kuzigisha.
kwa maana mafundisho yote waliotangulia wamekwisha kuyafundisha.
Nubwo bazanye badusengeye, bazana amasengesho iwawe kwa data,
Hata tukileta maombi yako yote mbele za Bwana
bazana ibisabo twagomba umwe wese kuba yizaniye ku giti ciwe.
na kwa yale yote ambayo ulikuwa unahitaji kila mmoja kwa namna yake,
Ubu naho tuje imbere zawe
hapa tuko mbele za Bwana,
ngo wongere usubire ubane natwe muri iri jambo.
hivi tuwe pamoja naye vile vile katika neno.
Abigisha badutanguriye
Walimu waliotutangulia
bigishije bose ku ijambo tugiye gusangira ngaha.
wamefundisha neno lile ambalo tunaenda kuchangia mahali hapa.
Kwaya ya Umoja
Korale moja
batubariye yuko Yesu ari mu nzira ariko araza,
walituambia kwamba Yesu yuaja yu njiani.
kandi uko ni ukuri.
Tena hiyo ndio ukweli.
Abigisha ba kabiri ari bo ba Revival
Walimu wa pili na ndio revival,
nabo batwigishije bya bindi nyene.
nao walirejelea hayo tu.
Yesu niwe kuri,
Yesu ndiye ukweli, yeye ndiye uzima
niwe bugingo, na nawe nzira yonyine gusa.
na yeye ndiye njia pekee.
Ijambo ry'umutwe Tugiye gusangira,
Kichwa neno la mema ambayo tunaenda kuchangia,
koresha umwanya wawe
fanyisha muda wako
mu nzira ikuzanira umusaruro.
kwa njia itakayokuletea matunda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umubwire mugenzi wawe wicaranye ngaho
Mwambie mwenzio anayekaa pembeni yako,
ati Imana iguhe umugisha kandi ikomeze kukugira umutajiri.
mwambie Mungu akubariki na akutajirishe.
Imana iguhe umugisha kandi ikomeze kukugira umugwizatunga akomeye cyane.
Mungu akubariki na akuzidishie uwe mtu wa ajabu.
Iyo mvuze umugwizatunga,
Wakati naposema tajiri maalumu,
abantu baca bumva perezida w'abagabo hari inyuma,
watu mara moja wanatazamia kiongozi wa wababa pale nyuma,
kubera yuko ngaha niwe bose hano muri rino kanisa dufise,
kwa maana yeye ndiye tajiri mahali hapa katika kanisa letu mahali hapa.
kandi nizere ko adashobora kubihakana
Naamini naye anaweza hata kukataa,
kuko nca ndamunyomotse.
japokuwa nimemtazamie.
Nca mpera kuri pasiteri ngaha,
Ama nianzie kwa pastor mahali hapa
kandi na jewe sinisiga inyuma,
tena, mimi nisijiache nyuma,
mvuge na mukecuru ngaha aye,
nimwambie na huyo tate mahali hapa,
mvuge na mama pasiteri wundi ngaha,
nimwambie na mama pastor mahali hapa,
ndavuga umuyobozi atuyoboye muri gahunda ngaho uno munsi,
nimwambie na kiongozi aliyetuongoza katika ibada ya siku ya leo,
ndavuga muzehe Eri ngaha.
nitamwambia na mzee aliye mahali hapa.
Yewe sinzi yuko nabavuga ngo ndabarangize,
Sijui kama ninaweza kusema na kumaliza.
nca ndamubaza bya bihumbi byose bamushira batora bya bitangaza by'imiduga iyo yayashize, nahakana yuko atari bose wacu ngaha aye.
Nikafikiri mnaweza kufikiria ni kwa ajili ya magari ya yale ambayo tunatazama kama wao ndio matajiri kwetu mahali hapa.
Nimba mbeshe mumbeshuze muce, uwumbeshuze acambwira yuko nawe afise ikintu gituma tugenda dukusanya amadolari tumushyira hariya, aca mbarira ko mbeshe.
Oya, ntubeshe n'umutajiri we mukuru hano.
Amen. Amen, amen, amen.
Amen.
Basi hamwe n'ivyo rero
Pamoja na hayo,
ndavuze ngo uri umutajiri kubera iki?
nasema tajiri kwa ajili ya kitu gani?
Ndavuze ngo uri umugwizatunga kubera iki?
Na msema ambaye amejaza mali kwa ajili ya kitu gani?
Ijambo ry'Imana tugiye gusangira
Neno la Bwana ambalo tunaenda kuchangia
rivuga ku mugwizatunga w'umunyabwenge,
inasema kwa huyo tajiri maalum wa mwenye akili ama hekima.
ivuga ko itunga rishitse arironderera ngaha mu nzu kwa data.
Anasema utajiri maalumu anayoongeza hapa hekaluni mwake.
Kera twararihawe
Kale tuliyapewa
aho Imana yabona ko twatsinzwe mu bintu byose.
wakati Bwana alipotazama tumeshindwa kwa nafasi zote,
Kare twarya tutarimye,
kwa maana tulikuwa hatuko umoja.
kare twarya tutagiye mu ishyamba kurima,
Zamani tulikuwa tukila pasipo kwenda shambani,
ariko kubera kudatosheka k'umwana w'umuntu
lakini kwa ajili ya kutokutosheka kwa binadamu
no kutibuka,
na kutokumbuka
ibintu byarahindutse.
mambo yakabadilika.
Adamu araduhemukira, umubyeyi wa mbere,
Adamu akaasi, ambaye ni mzazi wa kwanza,
yanka kunyurwa n'iby'Imana yamugeneye.
hakutosheka na yale Bwana aliyomwandalia.
Kera Imana irarakara,
Hapo Bwana akakasirika,
ati ubu rero
akasema sasa,
abagabo mwese muzorya mubanje kugoka mubizi ibyuya.
akasema waume wote mtakula kwa jasho.
Uti abagore mwese kubera Eva yakoze ibyo yakoze, ati muzobyara mubanje kubabara rwose n'amacungu y'ikirenga cyane.
Akasema enyi wake wote kwa uzao wenu mtakaa kwa uchungu zaidi.
Kandi murabizi ko bamwe no kuhasiga ubuzima bahasiga ubuzima,
Na mnafahamu ya kwamba hata wanawake wengi wanaacha maisha mahali hapo.
Bariko barabyara benshi barahasigara.
Wengi katika uzao wanafia mahali hapo.
Imana itugirire imbabazi cyane.
Mungu atuhurumie sana.
Maze Imana ikera ngaho uti ubu nta byaha gusa bicongera gusubira kubaho.
Bwana akatukumbuka,
Mugabo igira imbabazi iricara umunsi umwe uti birakwiriye yuko ubwoko bwanjye ndabugarukira.
akafikiria na kusema, yatosha, hata nirudilie taifa langu.
Ab'amafaranga ibintu byananiranye,
Wenye hela mambo akashindikana,
ubutunzi abantu bose byaheze,
utajiri mambo watu wote akakwisha,
byose byari byarangiye.
yote alikuwa amekwisha.
Iravuga uti genda uze kundokorera buriya bwoko bwanje.
Akasema, nani akwende huko kuokoa taifa langu?
Ati genda abazokwakira nk'umwami n'umukiza wabo ntibazosubire gupfa rubi, ingero y'icaha ntizosubire kuba urupfu, ariko muri wewe abazokwakira bakwemera bazokubonere mu buzima budashira. Imana ihabwe icyubahiro cyane.
Akasema, nendeni na kila atakayekuamini asionje mauti tena, bali apate uzima wa milele. Mungu atukuzwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iyo yabaye intango ku bamenye agaciro k'umwanya mu nzu ya data, bahera ngaho baca batangura kwibyaza umusaruro bene data.
Hicho ilikuwa chanzo cha kwa wale ambao waliyekubali na kumjua huyo mwana ya kwamba ni walazima mbele ya Bwana, na wakianzia hapo wanapata faida.
Ariko hariho n'abandi ataco byababariye.
Lakini kuna wengine hawakuyajali.
Turagiye kubigako gatoya.
Tutaenda kujifunza kwa hao kidogo.
Twahawe amahirwe,
Tumepewa uheri,
turonka agakiza ku buntu nta faranga twatanze,
tukapata wokovu wa neema pasipo hela,
duhabwa ama ahadi canke duhabwa ibihango duhawe n'utanga byose ari we Mana.
tukapewa ahadi na yule ambaye anayegawa yote kama vile Mungu.
Ariko ibyo byose twabihaye umugongo mu nzira imwe canke mu nzira yindi,
Lakini haya yote tumeyageuzia mgongo kwa njia tofauti,
tuja kurondera ubutunzi aho butaba.
tukaenda kutafuta utajiri mahali isipokuwa.
Imana itugirire ikigongo cyane.
Mungu atusaidie sana.
Reka dusome ijambo ry'Imana hamwe, hanyuma Imana idufashe kurisobanukirwa kumwe.
Acha tusome neno la Mungu pamoja. Kwa mwisho, Bwana atuwezeshe kulitafakari pamoja.
Dusome mw'ibaruwa Paulo yandikiye Abaheburayo igice cyaryo c'12,
Tutasoma katika Waebrania
sura ya 12.
12
Turasoma guhera ku murongo wa mbere
kuanzia shairi la kwanza
tugeze ku murongo wa gatandatu.
kufika kwa shairi lake la 6.
Bwana Yesu asifiwe sana. Reka dusome mu izina rya Yesu. Nuko natwe ko dukijijwe ko dukikijwe n'amasinzi y'ibyabona angana gutya, twiyambure ibituremera byose n'icaha gikunda kutwizingira ko vuba, dusiganirwe ibyo twashizwe imbere twihanganye, dutumbereye Yesu wenyene, niwe nyanduruko yo kwizera kandi niwe yagusozereye. Uwo kubwo umunezero yashizwe imbere yihanganiye umusaraba, abona ko isoni zawo ari ubusa, abyagira iburyo bw'intebe y'Imana. Nuko mushire imitima kuri uwo yihanganiye ibihari bihambaye, bityo abanyabyaha Ntimudendebukirwe, ntimwihebure, ntimwihebure mu mitima yanyu. Ntimuragera kukuvishwa amaraso murwanya icyaha, kandi mwibagiye rya jambo ribahubura, ribahana cyangwa ribahanura nk'abana, rivuga ngo: mwana wanjye, ntugaye igikangiro cy'Uhoraho, kandi ntiwihebure niyaguhana, kuko uwo Uhoraho akunda ari we ahana, kandi akubita cyane uwo yemera wese ko ari umwana wiwe. Mwakira ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tumsikilize msomi mwingine katika lugha nyingine.
Waebrania 12 mstari wa kwanza tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi na sisi pia, kwa sababu tunazungukwa na wingu kubwa la washuhuda namna hii, tuweke bado kila mzigo mzito na dhambi inayoambatana sana nasi kwa upesi, na tupige mbio kwa uvumilivu katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yetu. Ndiye kwa ajili ya furaha inayowekwa mbele yake alivumilia msalaba na kudharau haya, naye ameketi kwa mkono wa kuume wa kiti cha ufalme cha Mungu. Maana kumbukeni sana yeye aliyevumilia mashindano makubwa namna hii ya mwenye dhambi juu yake, kusudi msipate kuchoka wala kulegea katika nafsi zenu. Ninyi hamujafanya bado vita hata damu, mkishindana na dhambi. Tena mmesahau yale maonyo yanayosema ninyi kama na wana. Mwana wangu, usione bure mapigo ya Bwana, wala usilegee kama ukihamakiwa naye. Maana yeye ambaye Bwana anampenda anamtakasa kwa mateso, naye anapiga kila mwana ambaye anampenda. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Dukoreshe umwanya wacu
Tufanyishe muda wetu
aho tuwubyaza umusaruro
ili tupate kuzalisha matunda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dukoreshe umwanya wacu bene data aho tuwubyaza umusaruro.
Tufanyishe muda wetu mahali ambapo tutavuna.
Ibindi bintu byose bizokugwaho,
Mambo mengine yote yatapitwa,
ariko ijambo ry'Imana nta na hamwe rizogenda.
lakini neno la Mungu litadumu.
Imana yavuze ngo hakora inyuguti imwe izavaho,
Bwana akasema hata nukta moja haitaondolewa.
isi yose yatuma izimangana ikavaho.
Afadhali ulimwengu wote upotee.
Iyo tuvuze isi tuba tuvuze abayituyeho, kuko ubu butaka bwobwo nta cyaha bukora,
Wakati unaposema ulimwengu tunasema walimwengu, kwa maana huu udongo hakuna kile ambacho unafanya,
ariko ibyaha bikorwa na twebwe dutuye kuri iyi si.
bali dhambi yatendwa na sisi ambao tunaishi ulimwenguni.
Paulo yibukije Abaheburayo
Paulo aliwakumbusha Waebrania
indangagaciro
jambo la maana
Zikwiriye kuranga umuntu arondera ubutunzi butazomuheza ngaha mu isi gusa, ariko azarangiriza urugendo ngaha azogende no kubera mu mahoro ibihe bidashira.
Ile ambayo inaweza kuonesha mahali ambapo unaweza kutafutia faida ili upate yale yatakayodumu milele.
Uwo ni wo musaruro twiteze.
Hiyo ndiyo mshahara ambao tunayasubiria.
Uwo ni wo musaruro urindiranye amatsiko menshi.
Hiyo ndiyo mavuno ambayo tutayasubiria tukiwa na matumaini mengi.
Hari indirimbo abaririmbyi bo muri Umoja bakunze kuturirimbira aha ngaha bari kutwigisha,
Kuna nyimbo ambao waimbaji ambao wanapenda kutuimbia mahali hapo wakifundisha,
ngo bafise ubwoba kuri kazoza kabo.
wanasema wana hofu katika yajayo kwa ajili yao.
Tuzi uko twatangiye bene data,
Tunajua jinsi tulivyoanza,
ariko ingene tuzorangiza iryo ni ibanga ry'Imana.
lakini jinsi tutakavyomaliza, hiyo ni siri ya Bwana.
Ariko kubera ko Imana ari umubyeyi,
Lakini kwa maana Bwana ni mzazi,
yavuze ngo abikundira abacyaha,
anasema awapendao anawahamakia.
nta kintu na kimwe duhisha, byose yabishize razarani ngaha.
Kwa hiyo hatufichi hata jambo moja, yote anayaweka hadharani.
Turinanirwa twebwe nyene,
Tunashindwa sisi wenyewe binafsi,
ariko kuri turakubarirwa.
lakini kweli tunaambiliwa.
Abigisha birirwa barigisha ijambo ry'Imana,
Walimu wanafundisha neno la Mungu,
ariko nanone nkanezerezwa n'ijambo Imana ikomeza kutugarukanaho ngaha.
na kwa sasa nafurahishwa na neno la lile ambalo Bwana analirejelea mahali hapa.
Ati n'abigize, yakoresheje ijambo rivuga ngo abaharirije, ni ukuvuga abigize abaharirizi, abapinzi bapinga ngo ibyiwe ibyagezwe byiwe.
Anasema kwa wale wanaodharau ama kupinga andiko ama amri zake,
Yabivuze ngaha muri uwo murongo wa gatatu,
ameongea na kuzungumza hapa kwa shairi lake la tatu.
aravuga ngo nuko mushyire imitima kuri uwo yihanganiye ibihari bihambaye, bityo abanyabyaha bamuharirije, ntimudendebukirwe, ntimucike intege, ntimwihebure mu mitima yanyu, ngo ntimuragera ku kuvishwa amaraso murwanya icaha.
Anasema maana kumbukeni yeye aliyevumilia mabishano makubwa namna hii, na wenye dhambi juu yake kwa kusudi musipate kuchoka wala kulegea katika nafsi zenu.
Amen.
Amen.
Mubwire mugenzi wawe mwicaranye uti kuva ugihumeka umwuka w'abazima, uti hari ibyiringiro.
Mwambie yule ambaye unaketi pamoja naye, kungali tumaini, kwa maana ungali napumua.
Umureke ugucira urubanza rugucire. Amen.
Amen.
Ureke ugucira urubanza rugucire,
Acha naye kukatia hukumu wa kuhukumu.
ariko umubwire uti kuva ngihumeka umwuka w'abazima, uti hari ibyiringiro ko ejo hanje hazaba heza.
Uwe umwambia kwamba ningali nalo tumaini, kwa maana ningali napumua, najua kwamba kesho langu litakuwa njema.
Ntiwiteho ibyakubayeho mu gatondo.
Usiajali yale uliyokutana nayo asubuhi.
Ibwirira Imana ati ibyambayeho wabibonye,
Mwambie Bwana, yaliyonipata wayajua,
uti kandi icyabiteye urakizi,
tena yaliyosababisha wayajua,
utariko icyo ngwingingiye nkwisabira,
lakini kile ambayo nakusihi nikiomba,
umpe guhinduka
unipe kubadilika
no kuzarangiza neza, bizarangire ndakubonye mu izina rya Yesu.
na kumaliza vizuri katika jina lako Yesu.
Amen.
Amen.
Ijambo ry'Imana riratwigisha ngo
Neno la Mungu linatufundisha kwamba
inyuma y'imbabazi
baada ya msamaha
nta rubanza.
Hakuna hukumu.
Reka mugenzi wawe akugireho urubanza,
Acha mwenzio atie hukumu,
ariko w'igihe cyose uzi yuko witunganyije n'Imana yawe.
lakini wewe kwa muda wote unajua jinsi unavyojipatanisha na Mungu wako.
Bibiliya irambwira ngaha ngo ntugire ubwoba.
Biblia inaniambia mahali hapa, inasema usihofu.
Bibiliya irambarira ngo simpangayike,
Biblia inaniambia nisihangaike,
ariko gusa ngo nite kuri Yesu wewe yampfiriye,
bali mtazamie Yesu Kristo mwenyewe aliyenifia,
uwo ni we yampfiriye amaraso,
yule ambaye alimwaga damu.
ngo byambereye icyaha, ntabimenye ntibyari icyaha kuri jewe,
Kama singeliyajua hayangalikuwa dhambi kwangu,
mugabo kubera ko maze kubimenya
lakini kwa sababu nimekwisha kuyajua inanipia dhambi.
bimbera icyaha. Kandi ngo kuba maze kubimenya nanone ngakora icyaha,
Na kama nimekwisha kuyajua tena niendelea kutenda dhambi,
ibyo ngo ntibitume nca nihebura yuko kabaye,
lakini hiyo isiache nakata tumaini,
ahubwo ngo ndabe hahandi natereye,
lakini nikumbuke mahali nilipoanzia,
hahandi natereye umurongo,
pale ambapo nimepotoka njia,
mpeze sabe Yesu amvugire kwa Data.
niongeze nimkaribie Yesu anitemee mbele za Baba.
Yerekanye ubushobozi budasanzwe,
Alionyesha uwezo usiokubalika.
kuko nubwo yapfuye kubera intege nke zanje,
Hata kama alivyokufa kwa ajili ya udhaifu wangu, alifufuka.
yarazutse, ubu ngo yibereye mu ijuru, yicaye iburyo bwa Data.
Na kwa muda huu anakaa kwa mkono wa kuume wa Babaye.
Hariya muri Bibiliya, mu rwandiko Paulo yandikiye Abaroma,
Kuko ipo katika Biblia, katika barua Paulo aliyoandikia Warumi,
yarababariye mu gice cy'umunani,
aliwaambia hapo kwa shairi lake la 8,
ahera ku murongo wa 31,
akianzia kwa mstari wake wa 31,
arabwira ubwoko bw'Imana y'amagambo
akaambia taifa la Mungu maneno haya,
yavuze ku rukundo Imana idukunda rwatumye iva mu ijuru iraza ituma umwana wayo yaje mu ishusho yayo arije kuducungura.
akasema jinsi hivyo Mungu alivyopenda ulimwengu, ndipo akamtuma mwanawe ili aje kutukomboa.
Koresha umwanya wawe mu ishengero, kuri iyo ntebe wicayeho, aha niho ubutunzi bukomeye cyane buri.
Tumikisha muda wako kwa kiti hicho unachokikalia hekaluni, kwa maana utajiri wako unapatikana mahali hapo.
Iravuga ngo naho byaba bimeze bityo,
Hata yawe namna gani,
tuvuge iki?
tuseme nini?
Ngo ko Imana iri mu ruhande rwacu,
Ikiwa Bwana yu upande wetu,
uwo turwanya ninde?
nani mshtaki wetu?
Ntabwo ari uwo gucira urubanza,
Sio yule ambaye anakuhukumu.
kuko uwo nawe Bibiliya iramubarira ngo
Kwa maana huyo naye Biblia inamwambia kwamba
hariya mu rwandiko rwa Yakobo
hapo katika barua ya
cyayo cya kane,
kwa sura yake ya 4,
ijambo ry'Imana riradukebura cyane,
neno la Mungu linatuambia hivi,
kuko ibyo yahavuze
kwa maana aliyoyazungumza mahali hapa,
byishe isi cyane. Uhereye ku murongo wa 12 mu rwandiko rwa Yakobo, ku murongo wa 11 n'umurongo wa 12,
Yakobo sura
Yakobo igice cya kane, umurongo wa 11 n'umurongo wa 12,
Yakobo kwa sura yake ya 4 kwa shairi lake la 11 mpaka 12,
Bibiliya iratubwira aya majambo
Biblia inatuambia maneno haya: Ewe ndugu,
ngo bene data, ntimuvugane nabi.
msinongoneze vibaya.
Uwuvuga nabi mwene se
Anayemnongonezea vibaya nduguye
canke uwihinyurira mwene se ku mutima,
na yule anayemghairi nduguye moyoni
aba avuze nabi ibyagezwe,
anakuwa amebadilisha maandiko
nibyo aba ahinyuye.
na yale ambaye anakuwa akiyadharau.
Ariko iyo uhinyurira ibyagezwe,
Bali wakati
iyo uhinyura ibyagezwe,
bali unapogairi maandiko
ntuba ubyitondeye,
hauja yatupia,
uba ubaye umucamanza wabyo.
Umekuwa mhukumu kwa hayo.
Ngo uwushinga ibyagezwe
Anayekubali maandiko
ari we mucamanza,
huyo ndiye mhukumu,
nimwe rukumbi n'imwe gusa,
ni yeye mmoja pekee,
niyo ishobora kurokora no guhonya.
ni yeye awezaye kuokoa na kuponya.
Ariko wewe uri iki uhinyura mugenzawe?
Bali wewe ni nani unayemhukumu mwenzio?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo yarabandanije arababwira muri uru rwandiko yandikiye Abaroma
Paulo aliwaambia katika andiko aliloandikia Warumi,
ngo ntugahere kuza mu nzu y'Imana kubera waciriwe urubanza n'umuntu.
usichoke kuingia hekaluni mwa Bwana kwa ajili ya kuogopa hukumu za watu.
Kandi impamvu Satani azashuka abantu bakaja ku byo abantu babavuga cyangwa ibyo abantu babatekerezaho bagaheba mu nzu y'Imana,
Tena sababu shetani anachochea watu ili waregee katika hekalu la Bwana kwa ajili ya yale ambao wanakutana nayo.
nuko Satani azi ko mu nzu y'Imana ariho abantu babohokera.
Kwa maana shetani anajua humo hekaluni mwa Bwana ndipo watu wanapofunguliwa.
Hano havugirwa amajambo y'ihumure.
Hapa ndipo panaposemewa maneno ya faraja.
Aha niho imitima yasambutse niho yubakirwa.
Hapa ndipo roho ambazo zimebomolewa zinajengwa.
Aha niho indushi turuhukira.
Hapa ndipo sisi wote tunapata pumziko.
Aha niho abarenganye turenganurirwa.
Hapa ndipo wale ambao tumejaribiwa tunapata kusaidiwa.
Aha niho abayobye tuyobokera.
Hapo ndipo wale sisi tuliyepotea tunapata njia halali.
Satani rero azi ibanga ry'iyo umuntu atonda mu nzu y'Imana, arazi ibyo ahakura ibyo ari byo,
Shetani amejua siri hiyo ya kwamba yule ambaye anayekuwa na bidii kuingia hekaluni mwa Bwana hapa anapata msaada.
kandi arazi ahababaza dutegera,
Tena anajua pale ambapo tunategewa,
kuduteza amatama y'ibintu by'isi.
anatuletea tamaa ya vitu vya ulimwengu.
Tugende tujye kuba imbata zo kurondera ibyo ngaha mu isi,
Tuende shughulika kwa kutafuta mambo ya ulimwengu,
kuko azi yuko aribyo tuzopfira, ata na hamwe tuzogenda.
kwa maana najua huko tutafia huko na hakuna mahali tutakapokwenda.
Arabizi kuko dutonda mu nzu y'Imana
Anajua tukikuwa na bidii humo hekaluni mwa Bwana siku baada ya siku,
umunsi ku munsi, azi ko tuhamenyera ukuri,
hapo tutajua ukweli.
akamenya ko hari umunsi w'umwe wese Imana yamuteguriye.
Anajua kwa maana kuna siku ya kila mtu Bwana amemwandalia.
Mubwire mugenzi wawe mwicaranye
Mwambie mwenzio ambao mnakaa pamoja,
uti wowe nuba wararose, ati ukabona je ataco ndaronka,
kama umepata, unaona mimi sijapata bado,
atumenye ko umunsi wanje nanje umunsi uri izina uzoshika.
jua ya kwamba nami siku yangu inakaribia tena itafika.
Mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Satani araza ahababaza,
Shetani anakuja na kutesa.
arazi ibizotuma tuba imbata z'ubuzima bwacu bwose.
Anajua ile ambayo ataacha tunakuwa watumwa wake katika maisha yetu yote.
Iyo tumaze kuba hanze y'inzu y'Imana igihe kinini,
Wakati tunakuwa nje ya nyumba ya Bwana kwa muda mrefu,
dusigara tubona yuko amafuti yose dukorerayo niko kuri kwacu, kuko nivyo twamenyereye navyo imibiri yacu yamenyereye.
tunajua kwamba makosa yote ambayo tunafanyia huko ni yale tunazoea, na ndio tutadumu katika kuzoea hayo.
Nigeze mbabwira ijambo rimwe:
Nimewahi kuwaambia jambo moja.
iyo umaze iminsi ibiri itatu utaza muri iyi nzu y'Imana,
Wakati unamaliza siku mbili tatu bila kuingia hekaluni mwa Bwana,
ahubwo inyuma zaho ugashobora kubona ingene wibohora ukahaza,
kwa baada ya hayo unapata jinsi unajikaza tena kuingia,
uba ugiriwe ubuntu n'Imana.
unakuwa umejaliwa neema na Bwana.
Iyo umaze kumara iminsi itatu ine wikurikiranya utaza mu nzu y'Imana,
Kama umemaliza siku tatu nne tena baadaye unarejea hekaluni mwa Bwana,
Satani atangura kuza akakumvisha ko ubwo ari bwo buzima kandi buraryoha cyane rwose.
shetani anaanza, alikuwa amekuonesha huko hakuna uzima tena, kule ndio kuna uzima ambao una utamu zaidi.
Bene data, kuza mu nzu y'Imana ni agaciro cyane,
Wandugu, kuingia hekaluni mwa Bwana ni jambo la thamani sana,
ariko hari ijambo ritubonye ngaha ayi:
lakini kuna jambo ambalo linatushauria mahali hapa.
ntituhazire ubusa.
Tusikuje bure,
tuze kuba abacamanza bo gucira imanza abandi,
tusije kama vile wahukumu wa kuja kuwahukumu watu wengineo,
ko ngo ntituba duciriye imanza bajya tuziciriye,
kwa maana tunawahukumu nasi tu vile tunahukumiwa,
ahubwo ngo tuba duciriye imanza ibyagezwe bya Data,
lakini hatuhukumu kwa ajili ya hao, bali tunahukumu kwa ajili ya sheria za Bwana,
kuko ngo niwe wenyine gusa afise urupimo rupima agakiza kari muwo yagahaye,
kwa maana ni yeye mwenyewe pekee anacho kipimo cha kupima kwa kila mmoja kadiri ya imani aliyompa,
nuko agakoresha mu buzima bwiwe bwa buri munsi.
na hapo anatumikisha katika maisha yake ya kila siku.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Kuja gukorera amafaranga ni byiza,
Kwenda kutumikia hela ni vitu vizuri,
kandi amafaranga turayakeneye,
tena hela hizo tunazihitaji,
ko amafaranga niyo yubaka n'izi nzu Imana tuyigiramo kandi tuyigishirizamo.
kwani hela ndio zinajenga hata manyumba haya ambayo tunafundishiwa ndani na tunafundishia ndani.
Amafaranga niyo atuma tugenda twambaye dushajije, twarimbye. Amafaranga niyo atuma dusa neza.
Hela haziwezi acha tunakuwa tunatakaswa.
Amafaranga niyo atuma tuba ahantu hasa neza.
Hela haziwezi acha tunakuwa katika hali ya mahali pazuri.
Amafaranga niyo atuma tugendera muri ya miduga tugenda kugura kwa bosi wacu hariya.
Hela ndio zinaacha tunatembeza hazo magari na kwenda kununua vitu huko kwa matajiri.
Akongera ati amafaranga ni mabi iyo tuyakunze.
Lakini nawaambia ukweli, hela ni mbaya wakati tunapoziwekea tumaini.
Iyo ukunze amafaranga
Wakati unapopenda hela
mu kibanza cyo gukunda Imana,
kwa muda wa kumpenda Mungu,
kera ngaho ibintu byose biba bipfuye.
papo hapo mambo yote yanakuwa yameharibika.
Ubwenge, imbaraga, ibitekerezo byose biba ku mafaranga.
Akili, nguvu, fikara zote zinakuwa huko kwenye hela.
Imana nta kibanza wongera gusubira kugira mu mutima wawe.
Bwana hana nafasi tena katika moyo wako.
Usigara utinya mwene kampani hariya ayi,
Unaanza kumwogopa yule mkuu wa kiwanda.
Imana igaca mutoyi wawe,
Bwana anakuwa mdogo mbele zako, anakuwa kama vile mwana kwako,
cyangwa ikaba umwana wawe, cyangwa igahinduka ya modokari ugendesha,
anabadilika kwa hiyo gari ambayo unatembeza,
cyangwa igahinduka za ntebe ziri muri salo hariya, bya biti biri muri salo,
ama anakuwa kama vile mti unaopatikana kwenye saluni hapo,
cyangwa igahinduka cya gitanda na ya matera bimeze neza.
anabadilika kitanda ama mattress ile ambayo inakuwa vizuri.
Aho kugira ngo uze gukoresha, uze gushyira umwanya mu nzu y'Imana aho dukura ubutunzi bw'ikirenga bwo ngaha hasi no mu ijuru,
Kusema ukuje upate muda wa kuja kumhimidi Bwana pale ambapo tunapata uzima wa milele wa kila siku,
dusanga twahereye muri bya bindi bindi hariya by'amafaranga.
unakutana tumepotelea pale sehemu kwa ile mambo mengine ya hela.
Imana itugirire imbabazi cyane.
Mungu atuhurumie.
Amafaranga iyo tuyakunze aratuzambya mu buzima bw'umubiri no mu buzima bw'umwuka.
Hela wakati tunapoyapenda inatuharibu katika maisha ya kimwili na maisha ya kiroho.
Abantu bakunda amafaranga,
Watu wanaopenda hela,
umuhaye ideni
ukimpatia deni
uzoca ugira ngo kwaheri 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 w'amadolari yanjeho,
mwambie bye bye hizo hela zangu.
nawe uzongera gusubira guhurira nayo.
Hata ukiongeza kutana naye,
Nimba mwahora munasengana mwo ngaha mw'ikanisa,
hata mlikuwa mkiomba mahali hapa kanisani,
ntabwo uzongera gusaba kumubona mo ngaha.
hautamwona tena mahali hapa.
Wavura uyamwishyuza.
Ulikuwa kwa mlipisha.
Amafaranga iyo uyakunze nta kintu kimwe adashobora kugukoza.
Kama hela umezipenda zaidi, hakuna kitu ambacho haitaweza kufanyizia.
Mugabo iyo ukunze Imana,
Lakini wakati unampenda Bwana,
amafaranga uza utazi niyo aturukanye.
hela unakosa njia zinazotokea.
Imana itugirire imbabazi cyane, kuko tuza twibwa izamu tugakunda ibintu atadufitiye akamaro, tukayiha umugongo, tukayibagira burundu burundu burundu.
Mungu atuhurumie sana. Tunaibwa zamu, hela zinakuwa kwa matumaini yetu, na tunabadili njia na kugeukia nyuma na kumsahau Bwana milele.
Iyo ibimenyetso bizokwereka ko dukunze amafaranga gusumba uko dukunda Imana ni ibihe?
Alama ambazo zitatuonyesha kwamba tumependa hela kuliko Mungu ni kitu gani?
Umuntu aragwara n'igicurane,
Mtu anagonjwa hata homa,
Mu nzu y'Imana ntasubira kurebeshayo ikirenge.
Hata hekaluni hataweza kufika tena mahali hapo.
Mugabo
Ewe ndugu,
nagombe abagwaye umutima, presha yaraduze igeze ku 200 ngera ku 120.
kuna wale ambao wamegonjwa presha
Presha inapanda kabisa 200 kwa 120 kwa 120, ariko muri kampani aragenda gutonda gukora.
200 kwa 120, lakini huko katika kiwanda anaenda kwa kutumika.
Agomba gwewe ambulance zize zitore zijane mu bitaro hariya.
Nasema hela hizo azichukue hapo kwa hospital.
Ntimwama mubabona bahamagara ambulance ziza kubatora?
Hamu siku yake wakiwaita wakija wachukua.
Kandi mwibaze ngo zirya ambulance ni kampani ziri
Na msifikiri hizo ambulance kwa ajili viwanda ziko,
n'ibiri bamuha muri emergency, nta nubwo ari na kampani iri.
hata wakimchukua kwa hapo kwenye kiwanda, sio hiyo kampani italipa.
Iza ku mutwe wanje jewe nagiye.
Yanakuja kwa kichwa yako wewe mwenyewe binafsi.
Isukari yapanze igeze ku 250 cyangwa 300.
Sukari inapanda kwa 200 ama 300
Kwenda kampani kutumika.
kwenda kwenye kiwanda unatumika.
Ariko rindira yica urwara rusesererwe ngaha aye ku rutoki.
Lakini kichunga kukatwa hapa kidoleni
Mu nzu y'Imana ntarebayo.
katika hekalu la Bwana sitaangalia huko.
Yagwaye.
Nimegonjwa.
Wewe yagwaye,
Hebu amegonjwa,
yagiye mu bukwe,
alienda kwenye harusi,
yatashe atinze.
alichelewa huko.
Kwa Mungu mkanisa natondana.
Hapo katika hekalu la Bwana hataonekana huko.
Mugana ntagombe abe yaraye muri soirée,
Hata kama amelala huko katika makesha,
amenye ngo kwa Mungu afise overtime mu kazi, batanze overtime.
lakini akijua siku ya Jumapili kuna kazi ya kipito siku ya Jumapili,
Naho yaba amaze indwi ataja mu gitanda kuryama,
hata kama maliza siku 7 hataenda kitandani kwa kulala,
kwenda kampani kutumikia hera.
hata kwenda huko kutumikia hela.
Nta kimwe bimubwira ngo maze kangahe adasinzira, kazima gusa azi ko ifaranga ziza kwinjira hariya.
Hakuna kitu atakachojali akijua kwamba anaenda tumika, bali ajua kwamba anaenda chukua hela.
Atuma aja gusinzira muri kampani bamwirukane, mugabo yagiye yagezeyo.
Anasema afadhali nitasinzia huko wanifukuze, lakini nimefika huko.
Abaririmbyi barabura umwanya wo kuza gukora répétition ngaha aye ngo baririmbire Imana.
Waimbaji wanakosa hata muda wa kuja kufanya mazoezi mahali hapa kwa kuimbia Mungu,
Ariko ewa byange bikunde umwanya wo kugenda muri kampani gukora overtime arawubona.
bali yapende ama yasipopenda watapata muda wa kwenda huko kwenye kiwanda kwa kutumika.
Hari ibintu iyo tubigize umuco biba umuco,
Kuna vitu ambavyo tunavyofanya tabia inakuwa tabia.
niyo tubigize umwijima bikaba umwijima.
Tukifanya nuru itakuwa nuru, na tukifanya giza itakuwa giza.
Akarorero ndabaha akarorero kuri Dieudonné.
Mfano nitafanya kwa kijana huyu Dieudonné.
Dieudonné narajanye nawe ahantu,
Dieudonné nimeenda naye mahali,
abwira umukoresha wiwe ati, akamwambia, yarabwiye umukoresha wiwe
akamwambia bwana wake,
ati: "Twebwe iminsi yacu y'akazi iri ukwiri."
akasema namna zetu za kazi ziko jinsi zilivyo.
Arabwira ati: "Ibyo ndabyumva, ni byiza."
Akasema nimeyasikia hayo ni mema.
Utariko jewe mushaka ko nza gukora kuwa Mungu, akazi kanyu mwakire, ntako nza gukora.
Akasema bali mimi mkasema mtanitumikia siku ya Jumapili, kazi yenu hatutaelewana, sitakuja tumika.
Yarabahakaniye, arababwira ati: "Muzi ko nzokora kuwa Mungu, mukamenya ngo muranshyira kuri schedule yo gukora kuwa Mungu." Ati: "Mvuye ngaha ndabahakaniye, mugombe mumbwire akazi sinzoze gukora kuko ntimuzombona nje kubakorera kuwa Mungu."
Akasema kama mnaniweka kwa kipindi cha kutumika siku ya Jumapili kabisa, hapo mnisahau, kwa maana siku hiyo siwezi kuja kutumika siku ya Jumapili.
Ibintu bihindurwa n'abantu.
Mambo yanabadilishwa na watu.
Mugabo ubu twaremeye ibintu nivyo biduhindura. Twaremeye ibintu nivyo biduhindura, twebwe ntitukibihindura, ahubwo byo nivyo biduhindura.
Katika siku hizi vitu vinatubadilisha, bali sisi hatuvibadili.
Abakozi b'Imana bafise Intambara ikomeye cyane.
Watumishi wa Mungu wana vita vikali sana.
Ariko ndavuga ku bintu nk'ibi,
Wakati nazungumzia mambo kama haya,
ubu kera ndazi nabakoresheje ibyaha byinshi, nabakoresheje ibyaha byinshi,
nimewafanyisha dhambi nyingi.
kuko ubu ndazi ubu hariho uriko aravanga ngo ntariko arivugira ngo kubera yuko ngo maze ngo yaba ari we ngo nkareba yuko ngo nawe ngo mu byaha waje gukora ngo kanka kugenda. Usaba imbabazi Imana kuko jewe sivyo nakubariye, ntucumure, singucumuze pe. Intumbero yanjye ariko niyo kubwira ukuri, kandi ndabizi ukuri rimwe na rimwe kumvikana nabi mu matwi ya ntibyumvikana neza, ndabizi.
Usinielewe tofauti, lakini shabaha yangu ni nikuambilishe kweli. Najua na huo ukweli kabisa hausikilikanake vizuri.
No kubabwira ko ibintu ari twebwe tugomba guhindura, ibintu si tugomba kuduhindura.
Ninawaambia kwamba sisi inabidi tubadili vitu, bali vitu visitubadili.
Sozerereye ku ijambo rivuga ngo
Namalizia kwa jambo ambalo linasema hivyo.
niko banigishije, niko bambwiye abasobanuzi byagezwe cyane kundusha,
Ndivyo nilivyofunzwa na ndivyo walivyoniambia wale ambao wanatafakari zaidi kwa kuzidi mimi.
ngo iyo ugomba ko umuntu yumva ikintu neza
Kama unataka mtu aelewe jambo vizuri,
ugisubiremo inshuro zirenze 7.
ukirejelee muda ambao unapita 7.
Hano bagaruriye ijambo atari ubwa mbere, atari ubwa kabiri, atari ubwa gatatu muri bwumvise.
Nami nimerejelea neno hili sio mara ya kwanza, mara pili, mara tatu kusema mnalisikia.
Turi mu mwanya Imana,
Tunamwima muda Bwana,
ariko ibindi byose tubamwo duha agaciro gusumba uko twaha agaciro kuba mu nzu yayo, ngo tuhigire za ndangagaciro zose zituma tubohoka.
lakini vitu vingine tunavifanya vya thamani pahali ya kufanya vile ambavyo vikuwe vya thamani, vile ambavyo vinaweza acha tunafunguliwa.
Igihe imibiri yacu imaze kugira intege zike,
Wakati miili yetu inakuwa dhaifu,
kuko imeze nk'amashurwe,
kwa maana inafananishwa kama vile maua.
ejo tuzoba nta kintu na kimwe dushobora.
Kesho tunaweza kufanya kila kitu ambacho tunahitaji.
Kandi ubaye nta nguvu gifise zo gukorera umuzungu mu buryo nk'ubwo abishakamo,
Kama tena hauna nguvu za kutumika na huyo mzungu kwa namna anavyohitaji,
ndakurahira hici Imana yoyo izogumana na wewe.
nakwambia kabisa kuna shida, lakini Bwana yeye atakuwa pamoja na wewe.
Yesu yadupfiriye azogumana natwe.
Yesu alitufia, tena atakuwa pamoja nasi,
Kurya azoguma turisha,
na yeye mwenyewe ataendelea kutulisha
kunywa azoguma tunywesha,
na kunywa ataendelea kutunywesha,
kubona inzu zo kubamwo azoguma aduha inzu zo kubamwo,
kutupea nyumba za kuishi ndani, atatupatia nyumba za kuishi ndani,
no kuvurwa azoguma tuvuza,
na kwa matunzo ataendelea kututunza.
kandi nta kintu na kimwe dufise.
Tena hatuna kitu chochote.
Ndabinginga bene data,
Na wasihi wa ndugu,
dukoreshe umwanya aho tuzobyaza umusaruro
tutumikishe muda mahali ambapo tutapata mavuno
mu buryo bw'impwemu no mu buryo bw'umubiri.
katika mambo ya kiroho vile ya kimwili.
Tuzi aho turi uno munsi,
Tunajua mahali tulipo siku ya leo,
ariko aho tuzoba turi ejo hazwi n'Imana.
lakini tutakapokuwa kesho, Mungu ajuaye ni Mwenyezi Mungu.
Tube mu nzu y'Imana, tuhatunganirize umwanya,
Tuwe hekaluni mwa Bwana, tutayarishie muda wetu pale.
kandi twirinde iyo twaje mu nzu y'Imana kuhaza tuje muri bya bindi byose ijambo ry'Imana rimaze kutubwira bizira.
Tena tujilinde katika yale yote ambayo yameongelewa katika neno la Mungu ambayo yanakuwa mambo ya kuasi.
Tuze ngo twaje mu nzu y'Imana twakoresha umwanya turi gusenga,
Tujue kama tumekuja hekaluni mwa Bwana tumepoteza muda huu hapo kwa kuomba.
ariko twibwiza mu byo kuberamwo abacamanza mu nzu y'Imana.
Tusiibwe zamu ili tuje tukawa wahukumu katika hekalu la Bwana.
Tubona abaririmbyi bagiye kuririmba iriya, abigisha b'ijambo ry'Imana batandukanye bagiye kwigisha,
Tunapowaona waimbaji wanaingia madhabahuni kwa kufundisha neno la Mungu, kwa kuimba wakifunza,
aho gutega amatwi ngo twumvirize amagambo barimo gukoresha mu kutwigisha,
pahali tutege masikio na kusikiliza yale maneno ambayo yanatoka katika vinywa vyao kwa kutufundisha,
ahubwo tugatangura kureba ingene bamwe baja mu kuryo abandi bagiye mu kumoso.
Tunaanza kuona kisi wamoja wanaendea kushoto, wengine wanaendea kuume.
Tutangure kubacira imanza kandi ivyo bariko barakora kumbure twebwe nta nubwo tunabishoboye.
Tunaanza kuwahukumu kwa maana tena na yale ambao wako nayafanya sisi wenyewe hatuwezi yawezi.
Urugendo mvuyemo,
Safari ambayo ninatoka ndani,
nagiriwe amahirwe yo kwicarana n'umuntu
nilipata uheri wa kuketi pamoja na
w'umwubahwa kabisa akomeye cyane,
mtu mheshimiwa kabisa wa ajabu,
ntazi Imana,
hamjui Mungu,
ntakijijwe, ni umunyepolitike wo mu rwego rwo hejuru.
haokoke, ni mtu wa siasa wa hatari sana.
Nari nicaranye n'umukobwa wa mabukwe hariya,
Nilikuwa na keti na binti ya mama mkwe mahali pale,
akamajambo yambariye,
lakini mambo ambayo aliniambia,
reka ndayabasezerereho ngende ndayabahaye. Iyi niyo mpamba navuze nti reka iyi nyitekere, nzoyisangira n'ubwoko bw'Imana, nzoyisangira n'abana Imana yampezagije ngo ndayirere muri Genesis.
na acha ndio nitawaaga nayo, na hiyo ndio sehemu ambayo niliwachukulia kwamba nitawaambia watu wa kanisa hili la Regenesis.
Aka niko gaseke nabakuriye mu rugendo nahoramo.
Haka ndio katu kasiri ambayo niliwatoshea katika safari niliyokuwa ndani.
Ijambo rya mbere yambwiye
Jambo la kwanza ambalo aliniambia,
ati mu buzima bwose uzaba,
katika maisha yako yote
uzaba imvuga kuri,
uwe msema ukweli.
uzaba imvuga kuri,
Uwe msema ukweli.
kuko nibwo burere bwo nicyo kintu cyonyine kiranga umuntu yahawe uburere.
Hiyo ndicho kitu ambacho kinamtazamisha mtu ambaye amelelewa kweli.
Iyo nta kuri kuba muri wewe,
Kama kweli hakupo ndani mwako,
ngo ube wize universite zo ngaha mu isi no mu ijuru, uko bure urubusa nta na kimwe umaze.
wewe katika ulimwengu na huko mbinguni uko bure, hakuna kile ambacho unafaidika.
Irigira kabiri yambariye
Jambo la pili aliloniambia,
atuze wirinde kwibagira umuntu yakugiriye neza mu buzima.
anasema jilindeni, usimsahau mtu aliyekutendea mema katika maisha.
Ati niwibagira umuntu yakugiriye neza mu buzima bwawe, yakubaye hafi muri iki canke kiriya, yakoze ikintu wumvise kiguhaye amahoro muri wewe,
Ukiwa mtu wa kusahau yule ambaye alikutendea kitu chema katika maisha yako na akakupatia kitu ambacho kilifanya maana katika maisha yako,
ati ukacibagira mu buzima bwawe,
unayasahau katika maisha yako,
ati uzamenye yuko uri umupfu mugabo agendana n'abazima.
ujue ya kwamba wewe ni mfu ambaye anatembea pamoja na wale watu walio hai.
Kandi ivyo na Bibiliya irabivuga.
Tena mambo hayo hata Biblia inayasema.
Imana yarabitumanye Mose, tugende ubwire buriya bwoko bwanje buze bwirinde kwibagira ineza nabukoreye.
Mungu aliambia Musa na kusema, uende ukaambia hiyo taifa langu wasije wakasahau maagizo na mema niliyowatendea.
Singiye kuzana ikibwiriza mu kindi.
Sitaleta mafundisho katika mengine.
Irya gatatu yambariye
Jambo la tatu aliniambia,
ati uzaba umuntu wubaha.
uwe mtu mwenye heshima.
Ati kubaho utagira ukubaha muri wewe,
Kama hauna heshima ndani mwako,
ati usumbwa n'umuntu wapfuye.
uko zaidi hata mtu aliyefariki.
Mwakira ico giseke kandi umwe wese.
Mpokee hilo jambo tena, kila mmoja achukue sehemu yake.
Pastor Gisengere.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu ambaye unaongea, unazungumza, unasema, unashauri kweli. Tunakuita Baba, tunakuita Baba kwa maana wewe ni Mungu. Bwana, tumesikia kwa masikio yetu, umezungumza nasi kwa kutuonya kuhusu kuishi, kuhusu kuvumilia, kuhusu kuwa na hekima, kuhusu kuenenda katika ulimwengu wa sasa ambao tunauishi. Ee Bwana mwenye uwezo, tujaze hekima ndani yetu, tusiwe wahukumu kwa wengine, tusiwe vizuizo katika hekalu la Bwana, bali tuwe baraka kwa wengine, tukitafakari mema na makubwa yale ambayo umeyatenda kwetu kwa kutukomboa. Kwa maana wewe mwenyewe ungelikumbuka wingi wa dhambi na makosa ya binadamu, hakuna yule angeliweza kusimama mbele yako. Tupatie uvumilivu, tupatie unyenyekevu, Tukijua kwamba sisi si kitu mbele yako, tupate kuwaheshimu wengine, tupate kuwarejesha wanaotukosea, tupate kuwasamehe kabla hawajatuomba msamaha. Bwana, tuondolee moyo wa jiwe na kutupatia moyo wa nyama. Mbariki mtumishi wako ambaye amelitoa neno lako Baba, umzidishie isiyo kwetu sisi pekee, bali umtume hata huko na kule, kama ulivyosema, enendeni ulimwenguni pote mkayafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu. Bwana, hiyo ndio Injili. Bwana, umtume awe msaada jinsi anavyokuwa msaada kwetu, na kwa wengine awe msaada kwao vile vile, ili Injili yako ienee. Kwa maana ulisema litahubiriwa ulimwenguni pote kwa ushuhuda, baadaye ule mwisho utakuja. Bwana, tujaze imani kila mmoja ambaye amesikia neno lako, tusimamishe imara katika neno lako. Roho wako Mtakatifu aendelee kumzungumzia kila mmoja mahali atakapokuwa, utafakari kwa ajili ya neno hili, na kila mmoja apate kumthamini mwenziwe kama vile yeye mwenyewe, bali tusiwe wahukumu kwa wenzetu. Naamini ya kwamba umejua nia na mahitaji ya kila mmoja kupitia haya mafundisho ambayo tumeyapokea. Umtimizie kila mmoja ambaye ameyapokea na hamu, umtendee mema, ili jina lako liendelee kutukuka. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Beza bambaye ubwiza bw'Imana, abana b'Imana ni beza, bambaye ubwiza bw'Imana, abana bambaye ubwiza bw'Imana. Amen. Muri kuririmba ubunebwe bwinshi pe, wagira ngo tumaze iminsi 3 tutarya kandi duhaze, twarahaze. Amen, haleluya. Ijambo ryarambwiye umurimo wose werekejeho amaboko uwukorane umwete, kuko ikuzimu aho uzajya nta mirimo nta migambi. Amina, haleluya. Pasiteri wacu tumutunge ibiganza tuvuge ngo Imana imuhe iki? Imbaraga n'amavuta mu izina rya Yesu, amen. Tugiye gutanga amaturo y'ishimwe icya 10. Korali Umoja igiye kuturirimbira, ariko irakurikiraho amakorasi bayagire matoya, nangwa se binashoboka n'ikorasi bayihorere. Amina, haleluya. Kubera ko iminota yagiye, nta muntu nigeze mbona anyandikira ko ari bushime Imana. Ntabwo wanditse, turamureka ashime Imana nubwo atanditse. Pastor arahita akurikiraho gushima Imana. Umwanya uri bukurikireho ni uwa mwarimu atugezaho amatangazo. Karibu, Yesu abahe umugisha.
Warukingirije ahera watabutsemo nanjye nigererayo wa mwenda
Umwenda rukingirije ahera watabutsemo nanjye nigererayo.
watabutsemo nanjye wa mwenda
Umwenda rukingirije ahera watabutsemo nanjye nigererayo.
Umuragwa ubwami bw'Imana nta kabuza tuzabana mu ijuru n'umuragwa.
Umuragwa ubwami bw'Imana nta kabuza tuzabana mu ijuru. Umuragwa ubwami bw'Imana nta kabuza tuzabana mu ijuru.
None ubikora hahindutse imbabazi, abakugezeho bose barakira. Amaraso y'ingome yaramenetse, avumura uwo musozi waruvuye. Singitinya uwo musozi, ahubwo ndawifuza kugira ngo ayo maraso ambature. None ubikora hahindutse imbabazi, abakugezeho bose barakira. Amaraso y'ingome yaramenetse, avumura uwo musozi waruvuye. Singitinya uwo musozi, ahubwo ndawifuza kugira ngo ayo maraso ambature. Urasanganirwa n'ibyishimo, imbabazi ndetse n'urukundo nibyo bihaboneka. Ya mibabaro yarangiye, urupfu ibyago n'ikibayo byakuweho n'imbabazi z'Umwami wacu Yesu. Nurigere Golgota, urasanganirwa n'ibyishimo, imbabazi ndetse n'urukundo nibyo bihaboneka. Ya mibabaro yarangiye, urupfu ibyago n'ibikibayo byakuweho n'imbabazi z'Umwami wacu Yesu. None ubu hahindutse imbabazi, abakugezeho bose barakira. Amaraso y'ubugome yaramenetse, avumura uwo musozi waruvuye.
Musozi waruvuye singitinya uwo musozi, ahubwo ndawifuza kugira ngo ayo maraso ambature. Singitinya uwo musozi, ahubwo ndawifuza kugira ngo ayo maraso ambature. Singitinya uwo musozi, ahubwo ndawifuza kugira ngo ayo maraso ambature.
Wazazi wetu katika hii safari. Safari ilikuwa ngumu na kuna mambo fulani fulani ya kushtua ambayo walikutana nayo, mchungaji aliniambia hapa, lakini Bwana ambaye hakupenda vijana wetu ambao walienda huko wawe na manunguniko, sejuru zao watabakia huko zisiwapitie vizuri. Mungu akafanya tena ishara, vitu ambavyo walikuwa wamevipoteza tena Mungu akawaletea vitu. Hizo ni shukrani za Mungu. Kwa maana wengine inakuwa kama vile na mtu alienda kusema furahi, lakini muda wake unamkufia bure. Kama Mungu aliwafanyia hiyo ishara, acha tuseme jina la Bwana libarikiwe tena, akisema wafikisha salama. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Muzi impamvu mwadusenge kandi masengesho mwasenze Imana ikayumva? Mnajua kwa sababu gani Mungu alipokea maombi mliotuombea? Hata muombe n'ingasiro z'amabisi vema, nta rukundo ruri mu bantu bugaragazwa n'ubumwe buba muri mu bantu, amasengesho nta na hamwe ashobora kugenda. So tugomba rero dushime, nk'umushobora ngo bashimire urukundo n'ubumwe bwakomeje kuba hagati yanyu. Amen. Mko watu wa maana zaidi ya hivyo mnavyovijua. So umoja wenu ndiyo nguvu ambaye kanisa hili linalo. Ndio maana mmetuombea na Mungu akayasikiliza maombi mlioomba na akayajibu. Mungu apewe sifa sana. So kuwashukuru haiwezi ikawa kitu cha kutosha, ila tu tunachoendelea kumwomba Mungu awabariki na mwisho mzuri kuliko mwanzo katika jina la Yesu. Amen, amen. Kandi n'abandi nibaramuka n'ubundi azoramuka avuyemo akagenda nawe muze tuze dufatane mu nda tumugire uko twamugiriye. Cyanyuma ndabashima kuba mwarampaye akanya ko kuja kuruhuka. Ikiruhuko nari ndagikeneye pe, nari naniwe birenze ivyo nababwira. So ndabashimira cyane kuba mwarabibonye ko ari byiza ko muzohora mu makanya, nkagenda nkaja gufata akanya hano nkaruhuka, biramfasha cyane. Ndabizi ni byinshi, icyuho cyabaye kinini, ariko kubera bwa bumwe na rwa rukundo biri hagati yacu, icyuho tuzokizibira mu izina rya Yesu. Ari n'ibyabaye ku buntu, ndazi ko Imana izatuba hagufi tukabyubaka bikagenda neza. Hata Mungu akiwa pamoja nasi, hakuna kitu chochote ambayo kinaweza kashindikana. Na wenyewe ilienda Rubenga, najua pamoja na Mungu atatuwezesha, atatuongoza na utabinyorosha vitarudi kwenye mstari katika jina la Yesu. Na kingine niombe kanisa, niwaombe tafadhali na wasii, mwabibonye ko birashoboka. Mbisabire abantu mwakomeje kwitanga mu kubana hafi cyane cyane mu bintu by'ubusafiri, mbisabire muzabikomeze kugira muze muha akaryo umushumba w'iri torero mukunda cyane, kugira azohora abangaha afata akanya ko gukora ibyo umushumba agomba gukorera ishengero. Bijya bindi nabyo abandi tubifashanye, muze murabikora. Mundinde kwanza ngaha hakarinda hagera aho dutangira amateraniro, ntarose n'akanya ko gushyira ibyo hasi ngo dusengere umurimo, dusengere n'igikorwa cy'uwo munsi. Amen. Sabe rero n'ukuri igikorwa cyo tukibandanye, ibe imwe mu mpano dukuye muri uru rukundo rwo gutahura no gufatikanya umurimo, ntibisubire inyuma, ahubwo tubibandanye mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha, duhaguruke dusenga Imana. Simani tuombe Mungu.
Baba, katika jina lako takatifu na Mwana na Roho Mtakatifu, pokea sifa na shukurani. Abarwayi turabasengeye mu izina ryawe ryera ngo bakire, abihebuye turabasengeye mu izina ryawe ryera ngo bagarurire ubuyanja n'ibyiringiro. Turakweretse n'abandi bakiri mu ngendo, nabo bagendere. Nka Rishari waraye uhezagije urugo rushasha, umurinde umutekano waturindiye, nawe umurinde sote witeka ndi kumubona nawe yaje yageze ngaha. Hari abandi bari mu ngendo bari muri Iowa, nabo tubase mu biganza byawe, nabo ngo uko baturinze mu rugendo nabo barinde uzobazana batugereze ngaha amahoro. Eka hari n'abandi Mana tutarinze kukubwira amazina ngaha, umwe wese ibyo arimo urabizi. Eka amayitaji ahari ngaha ni menshi, abo bose barwaye bari mu bitaro, hariho umwarimu tumaze kumva amakuru ye. Eka uduhe utwuzuze umutima w'urukundo, tuwongereze, dukomeze kubana hafi muri byose na hose. Babandi bafise amadosiye muri leta, uyugurure Mana, uduhe imbaraga kandi uduhe n'ubwenge bwo kudushoboza aho ibintu byugariye hose, utuyobore ushe mu nzira yo kubyugurura kugira ngo ibintu byose bikomeze kugenda neza mu izina rya Yesu Mana. Maze ibi byose bizoba ubuhamya, itorero ryawe rizakomeza gutangira abandi, kuko wowe dukomeje kukubona muri byose na hose. Ugusenga ni ukwacu, ariko ukwishura ni wewe. Inyigisho z'abaririmbyi eka n'iza agakiza mu gitabo cyawe gitagatifu Bibiliya, abigishije bigishije, ari ugutahuza ni wewe. Turakwinginze ngo uzaturinde kwibagira Mana abatugiriye neza, abo wakoresheje ineza yawe, aho wadukuye Mana, uzaturinde kwibagira mu izina rya Yesu. Maze ibyo bizaduha imbaraga zo kwama dutonda aha hantu Mana, ni buri cyumweru gusa tuhaboneka. Uha imbaraga abaririmbyi. Erega Mana, ntibareka kuza kuririmba kubera ko batabishaka, babiburira umwanya. Wubahe, duhe inyota yo kugusenga, uduhe inyota yo kuba mu nzu yawe Mana, maze kujya twigo yawe kugira ngo byose bitangize kutuzanira ibyiza nk'uko Abaroma 8:28 habitwigisha. Urakoze ko wabanye natwe wemeye ko ibintu byose bikoreka. Ndagushimiye ko waduteye iteka mu rugendo, ukaba utugarukanye mu bwoko bwawe, ukaba iteka twongera gusaba kubana nabo. Ndagushimiye ku bumwe n'urukundo byakomeje kuranga itorero ryawe, bihamyeho biriho, uzodutera iteka tuze twambe gutamana, maze ibi byose bibe ibyo turiko turandikisha. Twuzuze cya cyagezwe cyo muri Matayo 7:21, ngo saba gusenga bavuga Mana Mana ngo bazobone ubwami bwawe, ariko ngo abakora ibyo wowe ushaka. Uhezagira abaririmbyi amakwaya yose, uhezagira abadiyakoni, uhezagira abarimu, uhezagira abapasiteri, uhezagira imiryango yose Mana, ariyo nkingi z'iri torero. Uzaturinde kwibagira imirimo myiza yose dukoresha, uzadufasha Mana kwama twibuka, kuko ari natwe tuzoheza tukamenya aho dukaraba kubera twamenya aho ducafuye. Ntize twibeshe ngo turahagaze kandi twarapfuye kera. Urakoze kutwumvise Yesu. Rero ngo ni wowe kuri niwe bugingo buhoraho, niwe nzira. Tuvugire kwa Data atashoboye kuvuga byose, Data arabizi ibyo atasabiye aha, cyane cyane amahoro mu gusubira mu ngo zacu. Data, dutangurira abamarayika bawe batuzunguruke, amahoro atugejeje ngaho dutahana mu ngo zacu. Kugeza aho tuzosohoka kugira ngaha, ibiganza byawe bigume hejuru y'itorero n'imiryango yaryo yose, ndetse n'abatabonye akagino munsi, ubutaha uzobahezagire. Urwaruka ubutumwa bugiye kujamwo uzojane nabo. Abamama batumiwe mu gikorane, ubahe kucitegurira, bazokigendemo Mana, maze bagende bakora umurimo wawe, bazogaruka amahoro. Urakoze kubyumvise, tubigusabye twizeye nk'abana bawe, tuzi ko waduha nk'umubyeyi. Ashishira ku byose usabishije izajya umwana wawe kuri Yesu Kristo yadupfiriye akatuneshereza. Amen. Tuondoke na amani ya Bwana wandugu katika Yesu. Mungu awabariki sana.